Bwana libarikiwe. Jambo moja linafanyika duniani na mbinguni ni kusifu Mungu, kumwabudu Mungu ni jambo la milele. Kwa hiyo nilikuwa na wacheki hapa wazee fulani ambao wanaogopa kusifu, otherwise mwailishe kwenda mbinguni. Lakini kama mtaenda mbinguni mtaimba tu. Fungua pamoja nami kitabu cha Mambo ya Nyakati, na hapa nitazungumza juu ya mambo ya kuzingatia unaposifu na kumwabudu Mungu kama sehemu ya ibada yako kwa Mungu. Kusifu kunamtegemea mtu, utayari wake, kuamua kwake kwamba sasa niko tayari kusifu, iwe ni kwa namna yoyote ile, lakini kunamtegemea mtu. Lakini kuabudu hakumtegemei mtu tu. Kuabudu kunamtegemea Mungu na mwabuduji. Haleluya. Sikia nikwambie, unaposifu unasifu ukiwa mlangoni kuingia ndani. Ukishaingia ndani kwenye uwepo wa Mungu kwa njia ya sifa, Mungu anakupa cha kuabudu, anakupa wimbo wa kuabudu. Na ndio maana kuabudu hakuna step. Ukiona watu wanacheza step kwenye kuabudu hawajaelewa. Kuabudu ndiko mahali mtu anaweza akaabudu huku analia, anaabudu huku anagalagala, kwa sababu ameingia chumbani na Mungu. Sema amina. Na kwa sababu ninapenda sana, wakati mwalimu wangu ananifundisha kidogo, aliniambia kusifu kuna aina mbili ya uimbaji. Na hapo unaweza kuwa jumla, unaweza kuwa kwa namna ya kwaya, unaweza kuwa kwa namna yoyote ile. Kuna nyimbo mlalo na kuna nyimbo wima. Uimbaji na sifa mlalo ni ipi? Ni zile nyimbo ambazo hazimuhusu, hazimuhudumii Mungu, zinatoa huduma kwa watu. Nyimbo hizi zinaweza zikawa ni za ushuhuda, nyimbo hizi zinaweza zikawa ni za uponyaji, nyimbo hizi zinaweza zikawa ni za, nyingine ni za injili, na tunasikitika kuna nyingine hatutaki kuzisema, lakini ni za mipasho. Sasa hizi ni nyimbo mlalo zote, lakini sasa hizi zingine hizi badala ya kuwahudumia hata watu zinawapasha, za masimango. Simewahi kuzisikia eh? Ukiona mnaimba mnashangiliwa, kazi bado. Kwa sababu ile nyimbo inayogusa mtu huwa hanyanyuki hata kwenye kiti, anatafakari maisha yake kwa sababu inagusa maisha yake. Lakini nyimbo wima ni nyimbo ambazo muimbaji anamhudumia Mungu. Yaani Mungu anakaa kitini kwake, halafu anapokea sifa ya midomo ya waimbaji. Nyimbo hizi zinaimba ukuu wa Mungu. Nyimbo hizi haziwezi kukumbusha madeni, haziwezi kukumbusha mvua haijanyesha ya kutosha. Zinasema Mungu ndiye uliyeumba, zinasema Mungu ndiye mwema, zinasema haleluya uinuliwe. Niangalie kwa haraka, na kwa sababu mwalimu aliyekuwa anatufundisha alikuwa anayataja katika lugha ya Kiebrania. Kundi la kwanza la nyimbo linaitwa Tab Praise. Hizi ni nyimbo ambazo muimbaji anatumia maneno yake kutoa dhabihu. Bwana asifiwe. Hizi ni nyimbo za dhabihu. Yaani mwimbaji anayataja yale ambayo ni sadaka ya Mungu kwake. Ndio ile unasikiaga mtu anaimba, hizi zina nguvu sana. Wewe ndio uliyenipa macho, wewe ndio uliyenipa nchi. Hii inamtaja Mungu kama mtoaji. Lakini kundi la pili walisema wao inaitwa Yada Praise. Yada Praise. Wanasema hizi nyimbo zinaimbwa kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Yaani mwimbaji hapangi aimbe nini. Haleluya. Si mnajuaga kuimba kama tu huko jikoni ukiuza chapati, ghafla kuna wimbo unakuja, nakupenda Yesu usidharau. Hiyo inaitwa Yada Praise. Pole yenu nyinyi ambao mna Yada Praise ila ya kina Diamond. Yaani kuna mtu akikaa jikoni unasikia sukari. Ni Mkristo huyu, ana yada ya kipepo. Lakini wenye yada praise ya kimungu, na hii iko sana kwa walimu, watunzi wa nyimbo.
Kama hana hii Yada praise hawezi kutunga nyimbo. Kundi la tatu linaitwa Hala praise. Wanasema huu wimbo unaimbwa ndani ya patakatifu. Bwana asifiwe. Yaani kabla mtu hajafikia ile hatua ya nyimbo ya kimya, anakuwa katika hali inayoitwa Hala praise, kwa sababu hiyo ni Roho Mtakatifu anaimba ndani ya mtu, ni Roho Mtakatifu anachukua nafasi ndani ya mtu, anaanza kuimba ndani ya mtu. Mtu anafili wimbo lakini hana maneno ya kutamka. Kwa hiyo unamsikia yuko kwenye wimbo, anaweza kuwa anasema Yesu, Yesu, na hapa ndio kunatokeaga na mashangilizi. Piga makofi kwa huyu Mungu huyu. Hatua ya nne ya uimbaji. Sasa hivi mnataka kushangilia kwaya kama Simba na Yanga. Unashangilia unamaliza, tukikuuliza umeelewa nini kwenye wimbo wao? Wameimba vizuri tu. Nini? Kundi la nne linaitwa Shabaki Praise. Shabaki Praise. Hii ni hatua ambayo muimbaji anakaa kimya. Wapiga vyombo, Bwana asifiwe. Lakini pia hii hatua ya Shabaki Praise inafuatana na hatua inaitwa Samaa Praise. Na hii hatua ya Samaa Praise wanasema ni hatua ambayo huu ukimya unazaa kumsikia Mungu. Mwalimu wangu alinifundisha hivi, akaniambia hii hatua Mungu anasema na masikio ya mtu ya rohoni yanafunguka kusikiliza. Kumbe ni wakati ambapo ile hali ya utulivu, ule ubongo unaoamua mambo mazito, unasikiliza kitu cha kufanya. Niwaambie makosa yetu kwenye ibada nyingi za kwetu za Kianglikana na Kiluteri. Unasikia mchungaji, na hata mimi nasemaga, unasikia sasa kwaya watuburudishe. Hivi kwaya inawaburudisha nyie, inamwimbia Mungu? Unasikia sasa tupate pambio ya kutuchangamsha. Mnachangamka nyie, mnataka Mungu ashuke. Na kwa sababu hatujawaandaa hao ndugu, tunaona huduma yao ni ya kawaida, wametuharibia ibada. Na mimi siwalaumu kwa sababu ni wajibu wetu, kwa sababu tulio wengi badala ya kuwasaidia tunawachukia kweli kweli. Na ni watu muhimu sana kwenye ibada, lakini tunawachukia, hatuwasaidii. Wanaona wao sio watumishi, kwa hiyo wao kutongozana sio shida, kwa sababu sio watumishi. Linatoka kwenye pombe linakuja kutunga wimbo, kwa sababu wanaona ni mambo ya kawaida tu. Kuitaja hapa katika Kiyahudi, lakini herufi zake ni DARACKI. Sasa sijui ni Drak. Wanasema hii ni wakati Mungu anafungua madirisha ya uwepo wake kwako, na wewe unaweza kuonyesha matendo mbalimbali mbele za Bwana. Haleluya! Yaani umemsikiliza Mungu na amefungua madirisha. Sasa ndio unakuta mtu anarukaruka, Yesu uko hapa, Yesu nakupenda. Alikuwa kimya, ghafla ananyanyuka, anaanza maombi tena, anagaragara. Hapo ndio hata lugha za kiroho zinatokea hapo. Unasikia mtu ananena kwa lugha. Kwa nini? Ameingia mahali ambapo madirisha mbinguni yako wazi kumhudumia. Jambo la saba nalo nashindwa kulitaja katika Kiebrania, lakini TAHTCAH. Sasa sijui ni nini, lakini hapo sasa Mungu anajifunua na kusema kwa wazi wazi. Ndio hapo kama kuna manabii wanainuka hapo, unasikia Bwana anasema, unasikia Bwana anasema. Na hata kama hutaki kuwa nabii, kwa sababu nabii sio wewe, nabii ni Roho Mtakatifu. Unaweza ukajikuta huko kwenye maombi unaomba hivi, Bwana ataleta baraka mwaka huu, Bwana atalibariki kanisa lake. Huo ndio unabii wenyewe, hata kama hutaki kuwa nabii, lakini kwa sababu ni kazi ya Roho Mtakatifu, ukiingia kwenye huo upako unashangaa Mungu anasema tu, anasema kupitia kinywa chako, anasema matumaini. Kama pana magonjwa anasema pokea uzima. Na hapa waombaji wengi ndio natakiwa waingie hapa. Hata kama unaombea watu, ingia hapa kwenye upako huu, ndio ukitamka vitu vinatokea. Sema amina. Jambo la nane na la mwisho, alafu tuanze mahubiri. Jambo la nane na la mwisho ambalo ni hatua ya Kiyahudi katika kumsifu Mungu Na kumwimbia Mungu. Nalo hili lina majina ambayo siwezi kutaja, ni double C A T A H, sijui ni nini, lakini wenyewe Wayahudi wanasema hii ni hatua ambayo mtu anatengeneza agano na Mungu kwa njia ya sifa. Ndio hilo unasikia mtu ameingia kwenye hayo maombi anasema, Bwana sitakuacha, Bwana utanipungukia, hata iweje nikaa na wewe. Ameingia kwenye huo upako. Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 16, ninasoma mstari wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 na wa 11. Biblia inasema hivi: ndipo siku hiyo Daudi akaingiza kwanza shukrani kwa Bwana na kwa mkono wa Asafu nduguze, wakamshukuru Bwana, waliitie jina lake. Wajulisheni watu matendo yake, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote, jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wa wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, ufuateni uso wake siku zote. Zaburi ya 150 mstari wa 6. Tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haya, sasa hebu hema kwa nguvu kidogo. Kumbe unayo pumzi, jipigie makofi. Kama una pumzi ndugu yangu, shughuli hii nitakwambia mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza la kuzingatia ni lazima uwe na mahusiano na huyo Mungu. Ndugu zangu, ni ngumu sana kumsifia mtu usiyemfahamu. Ukiona haumsifu Mungu, sio kwa sababu hauna sauti ya kwanza wala huna muda. Hapana, inawezekana humfahamu. Na mahusiano ya Mungu yanategemea vile ambavyo wewe binafsi unamfahamu Mungu. Mungu kwako wewe ni nani? Mungu kwako wewe ni nani? Na hapa nitakupa kisa kimoja. Ninaposema mfahamu Mungu namaanisha nini? Ukisoma kwenye Injili ya Luka sura ya 2 unakutana na habari hii ya ajabu sana. Unakuta familia ya Yesu wakiwa na Yesu ana miaka 12, wamesafiri naye kutoka kule walikokuwa wanakaa Galilaya, wakaenda naye mpaka Yerusalemu. Na walipofika Yerusalemu walikuwa na ibada, wakafanya ibada pamoja na Yesu. Na walipofanya ibada pamoja na Yesu, pamoja na umati wa watu, pamoja ile ilikuwa wamefanya ibada pamoja na Yesu, ila walikuwa hawamjui Yesu. Unasema unajuaje? Walimwacha. Tena walimwacha wapi? Hekaluni. Na ndio maana huyu jamaa hata kama hampendi, akisema piga magoti mnapiga, akisema simama mnasimama, kwa sababu mko kwenye matendo ya ibada, na mahali hapa yuko Yesu. Akiwaamrisha hapo, kuna watu wengine huko ni vigunge huko, akiwaambia sasa tusimame, mnasimama huko, unajikunguta, unasema yani huyu jamaa angejua nitani kae kae. Kwa nini mnafanya matendo ya ibada? Hawa nao walienda ibadani na Yesu, wakafanya ibada na Yesu, kwa sababu hawakumjua Yesu, wakaondoka wakaenda peke yao. Halafu maandiko yanasema wakadhani yumo safarini. Wakristo wengi wako namna hiyo, wanakutana na Yesu hapa, wanamwacha hapa, wanaenda ofisini kwao bila Yesu, wanaenda kwenye biashara zao bila Yesu, na wakikutana wanalogo huko, wamepigwa mipapai huko, wanaanza kumtafuta yuko wapi, wanaanza kumtafuta yuko wapi. Kuna gharama kutafuta Yesu uliyemwacha hapa kwa makusudi. Kuna gharama kumtafuta Yesu uliyemkuta hapa KKKT anahubiriwa Jumapili 52, halafu unaingia unamwacha, unaingia unamwacha, unaingia unamwacha. Hata mtu akinunua uchawi wa 2000 anajaribishia kwako na unalogeka. Acha huo uzembe, kuna gharama ukimwacha Yesu kumtafuta sio vyepesi. Wafaransa wana wimbo wao mmoja hivi, nitauimba hapa kwa Kifaransa. Wanasema hivi: wakuhanangambuli ugelewo wafingigwe. Nitatafsiri. Sasa unasema sio Kifaransa, unakijua?
Haleluya! Tafsiri yake ni nini? Wanahitaji neno, na neno ndiyo Yesu mwenyewe. Wanamhitaji Yesu wakati wamekabwa, wakati wana shida, lakini wakiwa kwenye raha zao wanaingia, wanamwangalia hivi, wanamcheki hivi, halafu wanaondoka, wanaenda peke yao, wanaenda peke yao. Ndio vijana hao wanatunga nyimbo inayookoa kabisa, wanasema uasherati tupa kule, halafu lenyewe linalo solo sharati la mwisho linasema mimi hainihusu, na waimbia wengine. Wanakutana na Yesu na wanamwacha hapo. Na kuna watu hawajui. Sikia niwaambie leo, kuna watu wanafikiria kumsifu Mungu ni issue kwa sababu tu una sauti. Mungu ana sura mbili tu. Akishuka kwa watu ambao wanamuenjoy, yeye ni moto ulao. You can imagine, fikiria. Mtu anavaa nguo anataka atege watu kwenye ibada. Wanasema hii ya leo ni mpya hii. Haleluya kanisa. Hivi nyinyi hamjui wachungaji wana shida? Sasa afadhali nyinyi mmekaa vizuri, wazee mko vizuri hapa. Mimi naonaga kwa siku moja niko pale mahali fulani hivi mjini huko Dar es Salaam, kanisa moja kubwa sana na makamera yapo na mimi nahubiri. Yaani unacheki kuna lidada limekaa pale mbele na kinani fulani hivi linaweka vitambaa. Sasa unaweka vya nini? Si uache tu. Yaani unaweza ukashangaa mchungaji akasimama hapo badala ya sala ya Bwana akasema Bwana akae nanyi, nendeni kwa amani. Anasema ibada itaisha saa ngapi? Sasa si umezoea, unasema ndivyo wanavyosemaga. Goma leo kuokoka, halafu Mungu atakunyoosha. Ndugu zangu, hii huduma haizoeleki. Watoto wa Eli walitandikwa laana. Unajua sio laana ambayo iliwaacha hai, walikufa siku moja, yani watoto wawili na baba yao alikufa. Wakati mwingine mnasababisha wachungaji wapate shida. Eli alishindwa kuwaonya watoto wake, alishindwa kuwahubiria watoto wake, na kilichotokea Eli alikufa na Finehasi na watoto wake wote walikufa. Akazaliwa mtoto akaitwa Ikabod. Mimi nimegoma kufa katika jina la Yesu Kristo. Nitakuhubiria habari za Yesu, na Yesu anaokoa, hajali cheo chako, anaokoa, hajali umekaa dhambini siku ngapi. Iko gharama. Leo rudi mtafute Yesu mahali umemwacha. Rudi mtafute Yesu. Inawezekana umemwacha kwenye pombe, kwenye uasherati huko, umetorokea huko. Rudi, Yesu anapatikana hapa KKKT. Yuko hapa anaokoa, yuko hapa anaponya, yuko hapa anabariki. Kama ni mali hata yeye anabariki, kama ni kusoma hata yeye atakuinua. Yuko hapa anaponya kansa, atakupa mke, atakupa kila unachohitaji. Acha kujichanganya kwa visingizio unatafuta hela. Yuko Yesu anayeweza. Simama kwa miguu yako, inatosha. We mahubiri yote haya, huu mwaka wangapi? Huku Mungu leo jitoe moja kwa moja kwa Mungu wako. Maisha yako yaliyobaki, simama kwa Mungu. Enda na yeye ibada hii ya masifu. Badilika, funika macho yako, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema yako. Watu hao wamesikia neno lako, nami niko tayari ee Bwana, nisidaiwe chochote kwao. Nawapa hii nafasi, ni nafasi ya kwako, ni nafasi ya kuwaponya, ni nafasi ya kuwaokoa, ni nafasi ya kuwatakasa. Wengine wamerudi dhambini kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya majaribu, na leo wako tayari kusema ndiyo Yesu. Ee Yesu, njoo waokoe, njoo waponye, njoo wainue kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Rudisha mikono yako, funika tu macho yako. Unasikia ndani yako unasema enough is enough, unasema inatosha, nimeteseka, inatosha. Unatamani Yesu aingie ndani yako, utengeneze mahusiano yako na Mungu. Haijalishi uliokoka vizuri ukarudi nyuma, haijalishi umeabudu, hujawahi kukataga shauri kumpa Yesu maisha yako. Leo unasikia kutoka Ninao uovu ambao watu hawajui, lakini Mungu unajua, na katika huu nitahukumiwa. Na unasema niko tayari kumwambia Yesu leo natengeneza mahusiano na wewe. Unasikia kutoka ndani kutengeneza mahusiano na Yesu wako. Inua mkono wako juu. Inua tu mkono wako juu sana. Mungu anapenda hayo maamuzi. Inua tu mkono wako juu. Na mimi natamani niombe kwa ajili yako. Na ukiwa umeinua mkono wako juu wakati tunaabudu, utasogea hapa. Utakuwa mstari wa kwanza na wa pili ni wale wenye shida mbalimbali. Ni mgonjwa, una shida yoyote, yuko Yesu anayeponya kwenye ibada hii. Mimi nipungue. Ukiwa umeinua mkono wako, nipungue, wewe uongezeke. Wewe Yesu, uongezeke. Inawezekana pia umetoka kwa ajili ya kuombewa, kwa ajili ya ugonjwa, lakini unatamani upatane na Yesu. Ni itifaki ya Mungu. Inua tu mikono yako juu upatane na Yesu. Ni kwa ajili yako. Wengine mko hapa ni mapepo yamewashikilia, ya maisha yenu, iko nguvu Mungu itawatoa kwenye hayo maroho. Wengine mliapa kutomtenda Mungu dhambi, lakini kuna mazingira yamekufanya urudi nyuma. Jutia, sikia ndani yako kujutia na kubadilika kutokea leo. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kifo chako asubuhi ya leo. Kwa hiari yangu ninakuamini Yesu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Futa jina langu kwenye kitabu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka, ninakuamini Yesu. Shetani asinitese tena, mimi ni wa Yesu leo. Yesu. Funika macho yako, rudisha mikono yako. Inawezekana pia uko hapa una shida yoyote, hakuna mtu atakugusa, hakuna mtu atakugusa, wala mimi sitapita kukugusa, lakini mkono wa Bwana utagusa hiyo shida. Nguvu za Mungu zitashuka juu yenu. Usijizuie, achilia Mungu. Uko kwenye ibada yako na Mungu, uko kwenye ibada yako, usiangalie wengine, ona umebaki wewe na Mungu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa wokovu, asante Yesu, kwa sababu unasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Hawajui wafanye nini, heshima zao zikiporomoka hawajui wafanye nini. Wengine maisha yao yameharibiwa kwa kutoa mimba mara kadhaa, na saa hii wanaona mashaka watazaa au la. Wengine wanatembea kwenye hizo hukumu. Nguvu za Mungu zinatembea juu yako. Naomba waombaji muwe makini. Nguvu za Mungu zinatembea juu yako. Nguvu za Mungu zinatembea juu yako. Moto, moto wa damu ya Yesu. Nguvu za giza, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Naomba kila mstari uwe na mwombaji. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu Achilia moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Kila uonevu wa shetani uko chini, uko chini. Uonevu wa Ibilisi uko chini, uonevu wa shetani uko chini. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ayakumbuke maisha yako, akumbuke sadaka zako, akumbuke umetenda kwa ukamilifu mbele za Bwana. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu kabisa, inua tu mikono yako juu. Ukipata nafasi njoo jioni, walete wagonjwa, walete wenye shida mbalimbali. Mimi pia ni mchungaji, najua ibada za kikanuni ilivyo. Haleluya, haleluya. Na ndo akivunja kanuni mchungaji hamna kesi. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa kuponya watu hao. Ninaona watu ulioponya matumbo yao, umeponya vichwa vyao, wengine umeponya shida zilizokuwa zinawatesa kwa muda mrefu. Asante Yesu kwa sababu katika jina lako kuna uthibitifu wa uponyaji. Na ninaamini wengine wametaja majina ya watoto wao walio mbali, wengine wametaja uchumi wao, wako nyuma taja watoto ambao hawapati mimba, wametaja uchumi wa watoto wao. Yesu, nenda ukawakumbuke kwenye ibada hii, nenda ukawakumbuke kwenye ibada hii, na achilia anointing ya uponyaji popote walipo, wakapokee katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa hao waliokupokea Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jina lako likatukuzwe, ni katika jina la Yesu Kristo, na watu wote sema amen.